Halo, tusikilizane kelele. Haya, nyie mnaokaa hostel tusikilizane jamani. Sisi kama walimu hapa tulipoajiriwa hatukuambiwa kama simu zetu zitakuwa zinatumika na wanafunzi kuwapigia wazazi wao. Na wala nyie mlipokuwa mnajiunga na hii shule hakukuwa na fomu yoyote ambayo imeelekeza kwamba simu za walimu zitakuwa zinatumika kuwapigia wazazi wenu na kutuma hela kwenye simu zetu. Hakuna. Ni huruma zetu tu sisi kama walimu kuona sasa hao wanafunzi wataishije hapa hosteli bila kuwa na hela ya matumizi. Kumekuwa na hii kasumba ambayo nimeisikia sana kwamba hela mnazotumiwa na wazazi wenu sisi kama walimu tunazichukua hizo hela tunawapa hela nusu. Yaani ukitumiwa 7,000 maana yake sisi tunakata 2,000 tunakupa 5,000.
My Lord, I wonder.
Kitu ambacho sio kweli.
Eh?
Mimi nina mshahara mkubwa tu ambao ninalipwa vizuri na serikali.
I wonder.
Sasa kwa nini nitamani 7,000 yako? Kwa nini nitamani 10,000 yako? Kwa nini nitamani 4,000 yako ambao unatumiwa na wazazi? Mnashindwa kujiongeza hata akili tu ndogo kwamba hizo hela zenyewe mnatumiwa na wazazi wenu kwenye simu zetu kuna makato. Lakini mnashindwa kusahau kwamba pia kuna dakika. Si mnaongea na wazazi wenu kupitia simu zangu? Hizo dakika zinatoka wapi? Zinatoka kwangu mimi mwenyewe. Shule haingii mfukoni kutoa hela kwamba hizi hela ni za kwa ajili ya vocha. Hapana. Kwa nini mnaenda kutusema vibaya huko mtaani huko kwa wazazi wenu kwamba hela ulizonitumia mwalimu amekata? Mnatukosea. Mnatukosea. Sisi sio wezi. Sisi tumeajiriwa kufundisha tu na sio kutoa msaada wa simu zetu kuwapigia wazazi wenu. Na kibaya zaidi, msipojiongeza nyewe wanafunzi, tunawapa simu hapa, mnaenda kuongelea kule mbali. Tafikiri mnaongea vitu vya magendo. Lakini huko mnaenda kuchichongelea kwa wazazi wenu, mnaenda kusema maneno machafu. Mnaenda kusema eti mwalimu baba, huku sisi unatupa hela ya library, tunalipa hela ya library, lakini library hakuna vitabu. Library hakuna kompyuta, kompyuta iko moja. Aya sawa. Library vitabu vyote vile umeshaivisoma wewe ukavimaliza? Nikikuuliza hapa uchambue kitabu cha Malenga Wapya, utakimaliza? Utaelezea kila kitu wewe? Utaelezea migogoro ya ndani wewe? Hakuna, hamjasoma.
My Lord, I wonder.
Alafu mnasema eti library vitabu vichache. Na kuna wengine vitabu vyenyewe hamjavirudisha. Mna shida gani wanafunzi?
I wonder.
Kitu kingine, kompyuta mnasema ni moja, lakini kuna watu hapa hata kompyuta yenyewe hawataki kuja kuingia kwenye somo la kompyuta, hawataki. Ni jambo gani ambalo linawasumbua wenyewe mpaka mnaenda kutusema huko vibaya? Aya, mnasema eti oh, sisi tunawafanyisha kazi, mnaenda kwenye bustani kule ya shule, mnaenda kulima, mnalima, mnalima, alafu sisi mboga kama walimu tunazichukua zile mboga tunaenda nazo nyumbani. Hamlagi mboga za majani nyie humu shuleni? Nyie ambao hamlagi nyama, si mnakula mboga za majani? Mnasema tunanunulia na dagaa. Mbona mnashindwa kujiongeza? Eti yaani mlivyokaa hivi tafikiri anawaingia, lakini anaingia hapa yanatokea huku. Hamna chochote ambacho mnakifanya. Tukiwapiga tunaonekana walimu ni wakali. Tusipowazima simu mnaonekana nyie tu, yani sijui tuwasaidieje? Sasa tusikilizane. Nyie ambao mnakaa hosteli ya Mwalimu Nyerere kule, naombeni mkafanye usafi haraka sana. Uvunguni kule sitaki kuona uvumbi lolote kule. Mnakaa humu mnaonekana maendi sana, lakini kule kwenye vitanda vyenu vichafu hamtandiki hata vitanda vyenu. Nyie mnaokaa kwenye hosteli za Tulia Ackson, naombeni mtulie. Asanteni kwa maelekezo hayo.